Maisha unayoyaishi sasa yanachangiwa kwa asilimia kubwa na yale unayoyafanya kila siku. Yale unayoyafanya kila siku ndiyo yatakayoamua uwe tajiri au uwe maskini. Kuna mambo wanayoyafanya matajiri kila siku ambayo maskini hawayafahamu, na mambo haya ndiyo yaliyowatofautisha na maskini. Usiogope. Katika video hii nitakufunulia mambo 10 wanayofanya matajiri kila siku ambayo maskini hawayafahamu. Yaorodheshe mambo yote na anza kuifanyia kazi kuanzia sasa. Namba 1. Matajiri wanatengeneza nguvu kwa ajili ya siku. Kama wewe ni mtu mzima, utakuwa unatambua hili. Maisha si rahisi. Kila siku inapoanza ni kama kukutana na vita mpya. Hata hivyo, maskini hawajiandai kwa ajili ya siku zao. Wakiamka, jambo la kwanza ni kuingia mitandaoni au kuangalia television. Matajiri wanatambua kwamba jambo la kwanza wanalopaswa kufanya asubuhi ni kupata nguvu kwa ajili ya siku. Hivyo watasikiliza au kusoma vitabu vitakavyowapa hamasa au kuwafundisha kitu kipya. Na kwa kuwa si matajiri wote wanaamini katika Mungu, wao wanafanya kitu kinachoitwa meditation badala ya kusali. Matajiri wanaamini lisaa la kwanza baada ya kuamka ni lisaa la kupata nguvu kwa ajili ya siku. Hivyo na wewe unaweza ukajaribu njia hii kwa kumtanguliza Mungu unapoamka asubuhi, kujinenea maneno ya ushindi kwa ajili ya siku, pamoja na kusikiliza au kusoma vitu vitakavyokupa hamasa. Jambo la kwanza baada ya kuamka. Jaribu njia hii na utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Namba 2. Matajiri wanajifunza kila siku. Matajiri wanaamini katika kujifunza kila wakati na wanajifunza kila siku. Elimu ya darasani pekee haitoshi kukabiliana na maisha ya sasa. Sana sana inakuandaa kuwa mtumwa wa wengine. Degree yako ya darasani haitoshi, ni makaratasi. Ili kupata ufahamu wa kweli ambao utakuwezesha kuwa tajiri, unapaswa uwe tayari kujifunza kila wakati na kuhakikisha kila siku unajifunza kitu kipya. Kadri unavyozidi kuukuza ufahamu wako, ndivyo na maisha yako yanavyozidi kupanda viwango. Namba 3. Matajiri wanaandaa malengo ya kila siku. Asilimia kubwa ya watu hawatambui wapi wanapoelekea. Hii ni kwa sababu hawana malengo. Matajiri wanafanikiwa zaidi kwa sababu wana malengo na wanatambua ni wapi wanapoelekea. Matajiri wanaweka malengo ya kila siku na wanatambua ni nini wanachopaswa kufanya wanapoamka asubuhi. Sikiliza, maisha ni mafupi, na ili ufanikiwe ni lazima uhakikishe unashughulika na mambo ya muhimu. Hivyo unapoweka malengo, inakurahisishia kuyafanya mambo ya muhimu. Moja ya sababu inayowafanya watu kupoteza muda ni kwa sababu hawana malengo. Hivyo unapoanza kuweka malengo, itakusaidia kufanya mambo ambayo yatakusogeza kwenye mafanikio yako. Namba 4. Matajiri wanaanza kufanya mambo ya muhimu kwanza. Matajiri wanapoanza siku yao, wanaanza kufanya mambo ya muhimu kwanza. Hii ni kwa sababu unapoamka asubuhi, mwili wako na ufahamu wako unakuwa bado una nguvu. Matajiri wanatambua siri hii, na ndio sababu wanaanza siku yao kwa kufanya mambo ya muhimu yaliyopo kwenye malengo yao. Matajiri wanaepuka kuanza kutumia mitandao ya kijamii asubuhi ili wasijichoshe kabla hawajatekeleza malengo yao. Hivyo na wewe anza kuanzia sasa kufanya mambo ya muhimu unapoamka asubuhi. Angalau masaa yako 5 ya kwanza yatumie kufanya mambo ya muhimu, na utaona jinsi utakavyofanikiwa haraka kuliko watu wengine. Namba 5. Matajiri hawaogopi kusema hapana. Matajiri wanatambua umuhimu wa kusema hapana kwenye mambo ambayo hayaongezi thamani kwenye maisha yao.
Sikiliza, safari ya mafanikio si rahisi, inahitaji nidhamu ya hali ya juu. Na ili uwe na nidhamu itakayokuletea mafanikio, ni lazima ujifunze kusema hapana kwenye mambo yatakayokutoa kwenye lengo. Kwa mfano, jifunze kusema hapana kufanya vitu au kutumia fedha zako ili kuwafurahisha wengine. Jifunze kusema hapana kukaa kwenye vikao vya umbea au kupoteza muda na marafiki kwenye starehe au kwenye mambo mengine yasiyo na tija. Namba 6. Matajiri wanajiona wakifanikiwa. Kuna andiko moja kwenye Biblia linasema, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Matajiri wanatambua siri hii, na ndio maana wanatenga muda kila siku wa kutafakari na kujiona wakifanikiwa. Na hii ndio sababu matajiri wanaanzisha vyanzo vingi vya mapato, kwa sababu wanaamini watafanikiwa kwa kila watakachokifanya, tofauti na maskini ambaye anang'ang'ania chanzo kimoja cha mapato kwa sababu ya hofu ya kushindwa au kupata hasara. Hivyo kama unataka kufanikiwa, unapaswa ujifunze kujiona ukifanikiwa kwenye kila unalolifanya. Namba 7. Matajiri hawafanyi mambo mengi kwa wakati mmoja. Matajiri wanaepuka kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Badala yake wanawekeza nguvu zao kwenye jambo moja, na wakisha likamilisha ndipo wanahamia kwenye jambo jingine. Unapofanya mambo mengi kwa wakati mmoja, ni rahisi kuishia njiani na utajikuta hujakamilisha hata jambo moja. Kama unataka kufika mbali kwenye maisha, wekeza nguvu zako na muda wako mwingi kwenye mambo machache. Amua ni mambo yapi unataka kuyafanikisha na anza kutekeleza moja baada ya jingine. Namba 8. Matajiri hawachezi michezo ya bahati nasibu. Matajiri hawachezi michezo ya bahati nasibu, maarufu kama kubeti. Maskini wanaamini utajiri ni kubahatisha. Matajiri wanaamini bahati unaitengeneza kwa kufanya kazi. Utajiri si bahati ya mtu. Utajiri unatengenezwa. Hivyo badala ya kusubiri bahati ikutajirishe, jitengenezee bahati kwa kufanya kazi kwa bidii. Namba 9. Matajiri hawapotezi muda. Maskini wanapoteza muda wao kwa kuangalia vipindi mbalimbali kwenye TV au kwenye mitandao ya kijamii. Nataka ujiulize binafsi, ni matajiri wangapi unaowafahamu ambao wana muda wa kuposti picha zao kila siku kwenye mitandao ya kijamii? Watu wanaofanya hivyo hawana malengo wanayoyapambania, na ndio maana wanapoteza muda kwenye mitandao ya kijamii. Sipo kinyume na mitandao ya kijamii. Unaweza ukajifunza mambo mengi mazuri au ukatengeneza fedha nyingi kupitia mitandao ya kijamii. Ila unapaswa utambue kwamba chochote kinachotumia muda wako mwingi kinapaswa kuwa ni kitu kitakachoongeza thamani kwenye maisha yako. Namba 10. Matajiri wanazingatia kula kwa afya. Matajiri wanatambua umuhimu wa kula vizuri kwa afya. Hii ni kwa sababu wanatambua mafanikio bila kuwa na afya ni kazi bure. Sikiliza, afya yako ni kitu cha muhimu sana ulichonacho. Hivyo itunze kwa kula vizuri kwa afya na kwa kufanya mazoezi. Unapokuwa na afya, hata kazi zako utazifanya kwa ufanisi mkubwa. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vilevile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.